أما موضوع محاضرتنا اليوم في هذا اليوم المبارك وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، عنوانها يقول: أهمية السنة. وقبل أن ندخل في موضوع مباشرة أيها الإخوة، فلا بد أولا أن نعرف ما معنى السنة لغة واصطلاحا. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yote ninakuhusieni nyinyi na vile vile ninaihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanawachuoni anasema, tub mahma janaita wa anta hayyun. E mwanadamu, e Muislam, namna vyovyote utakavyokuwa umetenda dhambi, usisahau kutubu na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakun mutanabbihan qabla ruqadi, na kabla haujalala usingizi ambao hakuna kuamka, hakuna kushtuka tena baada ya usingizi huo, isipokuwa utakapoingia kaburini ndio utashtuka. Kabla hali hiyo haijakufikia, basi hakikisha unazinduka mapema. Satandam in rahalta bighairi sa'in, wallahi ikiwa utaondoka duniani bila ya kwenda mbio, bila ya kujitahidi katika kuyafanya yaliyo mema, katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajuta majuto ambayo hayana msaada tena baada ya hapo. Watashqa idh yunadika almunadi, na wallahi siku ya kiyama mwenye kulingania, mwenye kuitwa, mwenye kuita atakapokuwa anakuita kwa jina lako, utahisi tabu na utakuwa kwenye mazingira ambayo ni magumu ikiwa haujarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwingine, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajal fa'amal li nafsika qabla al maut mujtahida fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amal. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi wanadamu tunapokuwa tunayakata masiku, siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo tunavyozidisha furaha, tunavyoweka matamanio, tunavyoweka matarajio ya kuishi duniani. Lakini wa kullu yawmin madha yudini ila al-ajal, siku moja inapoondoka basi umri wa mwanadamu unakuwa umepungua na anakuwa anaelekea katika umauti. Lazima uelewe, siku inapoondoka nafasi fulani katika umri wako unakuwa imeondoka, ndivyo ambavyo unavyoelekea katika umauti. Wa kullu yawmin madha yudini min al-ajal fa'amal li nafsika qabla al-maut mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fi al-amal. Sasa hivi chukua fursa ya kutenda matendo mema kwa ajili ya nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu faida na hasara inapatikana katika matendo. Ama maudhu ya muhadhara wangu katika siku hii ya leo, msikiti wa barabara ya 19, barabara ya 9 katika jiji hili la Dodoma, anwani yake inasema biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tujue umuhimu wa sunna, ahamiyatu sunna, umuhimu wa sunna. Na kabla ya kuingia moja kwa moja kuzungumzia umuhimu wa sunna, ni lazima tuelewe nini maana ya sunna. Waarabu wanaposema sunna katika lugha ya Kiarabu wanakusudia nini, na sheria wanaposema wanasheria sunna maana yake ni nini? As-sunnatu lughatan bimaana at-tariqa. Ndugu zangu Waislamu, maana ya sunna katika lugha ya Kiarabu Ina maana ya njia. Njia yoyote unayopita katika lugha ya Kiarabu inaitwa sunna. Sasa katika lugha ya Kiarabu inaitwa sunna. Ama unaposema sunna katika sheria, maana yake ni nini? Ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu min aqidatin wa amalin. Sunna katika sheria ni jinsi ambavyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na jinsi ambavyo alivyokuwa masahaba zake kiitikadi na kimatendo. Yatosha maana hii ya sunna. Mimi na wewe Muislamu ambao tuliopo katika msikiti huu na wale ambao walioko nje ya msikiti wajiulize wenyewe, halafu wajihukumie wenyewe. Aidha tujiulize wenyewe na tujihukumie wenyewe, ikiwa maana ya sunna ni kuwa kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na Mtume sallallahu na masahaba zake walivyokuwa kiitikadi na kimatendo. Je, mimi kama mimi huyu, msimamo wangu, mwenendo wangu, itikadi yangu, matendo yangu yanakwenda sambamba na jinsi ambavyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Hii ndiyo sunna katika lugha na kisheria. Na nitajitahidi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuzungumzia umuhimu wa sunna kupitia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya aqwalu za salafu salih, kauli za wema waliotangulia. Ama moja kwa moja, ndugu zangu katika imani, nikizungumzia umuhimu wa sunna, tuchukue aya moja ndani ya Qur'ani katika Suratu Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu anaapa, anasema hawawezi kuwa waumini hao wanadamu, hao Waislamu hawawezi wakawa ni waumini isipokuwa mpaka wakufanye wewe Muhammad ndiyo hakimu wao katika mambo ambayo watakuwa wamegogora na wamegombana nayo, mambo ambayo watakayokuwa wamegombana wao kwa wao, wametatizana wao kwa wao, wameshindwa kuyafahamu. Ili wawe waumini walio sahihi na wakweli, ni lazima wakuweke mbele wewe uwahukumie mambo yao. Na baada ya kutoa hukumu wewe Muhammad, wasioni tabu, sawa sawa hukumu ile iwe inawasapoti wao aidha haiwasapoti wao. Sio kasema hii hukumu bana, mimi bana kidogo inakuwa sikubali, yani usijisi vibaya tena. Uyusallimu taslima, na wasilimu kabisa, ukweli wa kusilimu, wakubali ukweli wa kukubali, kukubali ambapo hakuna shaka ndani yake. Wayusallimu taslima. Hii ni aya ndani ya Qur'ani moja ambayo inaonyesha umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi maana ni kufuata sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hashri, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu.
Alichokupeni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, enyi Waislam, kichukueni, na alichokukatazeni kiacheni. Alichokupeni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kichukueni, na alichokukatazeni kiacheni. Hii ni aya ya pili ndani ya Qur'ani inaonyesha umuhimu wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika surati An-Najmi Mwenyezi Mungu anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hazungumzi kwa matamanio yake, isipokuwa anachokizungumza ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Uislamu, aya moja katika suratu Al-An'am iliwachanganya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikabidi warudi kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuondoka katika tatizo na mushkeli waliopata katika aya hiyo. Ni pale Mwenyezi Mungu aliposema walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hakika wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa hawakuchanganya, hawakuzivika imani zao na dhulma, Mwenyezi Mungu anasema hawa ndio ambao walioamini na hawa ndio waliongoka ukweli wa kuongoka. Neno dhulm, hili neno ni am, lina shamil, ni shamil, linakusanya dhulma ndogo na dhulma kubwa. Neno dhulma linakusanya dhulma kubwa na dhulma ndogo. Hii aya iliwachanganya masahaba, wakamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa ayyuna lam yadhlim nafsahu, ni nani ambaye hajaidhulumu nafsi yake ewe mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, jamani, msidhani dhulma ambayo iliyotajwa katika aya hii ni ile ambayo mnayoitambua nyinyi. Sio dhulma ndogo hii. Dhulma iliyotajwa hapa ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja katika suratu Luqman, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyo kubwa mno. Kwa hivyo dhulma iliyokusudiwa hapa ni shirki. Maana yake ni nini? Maana yake unapokuwa unafanya matendo mema, unapokuwa ni muumini, wakati huo unafanya shirki, maana yake umechanganya haki na batil. Yale matendo yako umeyavika na shirki, ile shirki huwa inabatilisha yale matendo yako yote mema. Aya hii masahaba walishindwa kuifahamu, wakarejea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibainisha hii aya. Hapa unaona namna gani sunna ilivyokuwa ina umuhimu. Lakini tazama, mwanamke mmoja anakuja kwa Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, wewe ndio umesema kwamba Mwenyezi Mungu amemlani annamisati walmutanamisati, Mwenyezi Mungu amewalani wale ambao wenye kuchonga nyusi na wale mafundi wenye kufanya kazi ya kuchonga nyusi na wale ambao wenye kutafuta mianya kwenye meno na kuchonga. Wewe ndio umesema hivyo? Akasema ndiyo. Mwanamke yule anamjadili Ibn Mas'udi, anamwambia wallahi, maneno hayo uliyoyasema nimetazama mwanzo wa Qur'an mpaka mwisho wa Qur'ani sijakuta maneno haya mimi.
Hukumu hii sijaikuta mimi. Abdullah bin Mas'ud anamwambia, ama qara'ti qawla Allah ta'ala wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. We mwanamke, vipi wewe haujasoma kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema alichokupeni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kichukueni na alichokukatazeni kiacheni? Aya hii umeshaisoma wewe? Qalat na'am. Yule mwanamke anasema ndiyo, aya hii nimeshaisoma. Faqala in kunti qad qara'tihi faqad wajaltihi fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu dhalika fadhakara alhaditha bitamamihi. Anasema ikiwa kweli aya hii umeisoma na ukaipata ndani ya Qur'ani, basi tayari hukumu hii umeikuta ndani ya Qur'ani, kwa sababu hii aya inaonyesha namna gani inatakiwa tuweze kuzingatia na kufuata na kwenda sambamba na yale ambayo aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimemsikia Mtume anasema hivyo. Mungu kamlani yule ambaye mwenye kuchonga nyusi, kamlani yule ambaye fundi wa kuchonga. Wanawake wa tabia ya kutindana nyusi, yule mwenye kufanya kazi ya kumtinda mwenzake kalaaniwa, na yule mwenye kuchongwa kalaaniwa. Kuna watu wanatengeneza mwanya, Mwenyezi Mungu wote hawa amewalani. Sio hivyo, wanawake ambao wana tabia ya kuunganisha nywele, vijana aidha wanawake wa Dar es Salaam wanasema kuunga rasta, watu wa Kibara wanasema kusuka meshi, kuunga nywele juu ya nyingine. Tendo hili linapelekea yule mwenye kusukwa aidha mwenye kuunganishwa na yule fundi mwenye kufanya tendo lile la kuunganishwa, wote hawa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hizi zinaonyesha namna gani inatakiwa umuhimu wa sunna. Ama katika suratul Ahzab Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kilicho chema, kiigizo kizuri. Ndugu zangu, kwa sababu tunazungumzia sunna, aya hii ninahitaji nielezee kidogo, na ninaomba mniazime masikio na mioyo, na wakati huo tumwombe Mwenyezi Mungu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikiliza yaliyo mazuri na kuyafuata. Tazama, Mwenyezi Mungu anasema yeyote anayehitaji kiigizo, basi kiigizo chema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wengi ambao tumekuwa tunajinasibisha na sunna na tumekuwa ni watetezi wazuri wa sunna, tumekuwa mara nyingi wengi wetu, si wote, wengi wetu sunna zetu zimekuwa ni mdomoni tu. Tumekuwa ni wazuri wa kusema sunna, wa kuzitetea sunna, lakini wallahi matendo yanakwenda kinyume na sunna. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chako wewe? Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake, desturi yake, taratibu zake, alikuwa hana lugha chafu, wewe unakuwa na lugha chafu na Waislamu wenzako. Hebu ikaa chini ujiulize, kama kweli mimi ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliye mzuri, hii tabia nimeitoa wapi? Kwa sababu si tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana maneno machafu, alikuwa hatamki maneno machafu.
Na wala alikuwa hatendi matendo machafu. Unakuwa mwanasunna wakati huo maneno yako ni makali kwa Waislamu wenzako, vitendo vyako pia vinakuwa ni vichafu. Hii ndiyo sunna? Hivi kweli huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe ni kiigizo chako? Ndugu zangu, sunna sio kutamka katika mdomo. Sunna ni itikadi aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake, na matendo ambayo waliokuwa wanayafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hebu jiangalie kwenye matendo ulionayo wewe, haya ni matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa matendo yako yanakwenda kinyume na matendo ya Bwana Mtume, matendo yako yanakwenda kinyume na matendo ya masahaba, hiyo sunna ambayo unayoilingania wewe, sunna ambayo ulionayo wewe ni sunna ipi? Nakumbuka Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu kinachoitwa Al-Qasidatu An-Nuniya, kurasa nambari 220, anasema: atuhibbu a'daa al-habibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani wa kadha tuadi jahidan ahbabahu aina almahabbatu ya akha ash-shaytani shartu almahabbatu an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyan fa idha da'aita lahu almahabbata ma'a khilafika fa anta dhu buhtani. Atuhibbu a'daa alhabibi wa tadda'i, unawapenda maadui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni kipenzi kikubwa na maadui na wale ambao wanaompiga vita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo unadai kwamba wewe una mapenzi na Mtume. Anasema haiwezekani kabisa. Tena wewe unajitahidi kuwapiga vita wale ambao ni vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad, wale ambao wako sambamba kabisa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndio umekuwa mpinzani mkubwa, umekuwa unawapiga vita hawa, tena unajitahidi kuwapiga vita hawa. Anakwambia mapenzi yako wapi wewe? Tena anakwambia wewe ni ndugu wa shetani kabisa. Aina almahabbatu ya akha shetani, ewe ndugu wa shetani, mapenzi yako wewe na mtume yako wapi ikiwa wewe unawapiga vita vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shartu almahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyan. Sharti ya mapenzi yaende sambamba, inatakiwa yaafikiane na yule ambaye unayempenda, tena bila ya kumuasi. Ikiwa kweli wewe ni mpenzi, mfuasi mkubwa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, haitakiwi ukamuasi. Lakini ikiwa wewe unadai na unasema kwamba wewe ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kinyume chake unamuasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo yako yanakwenda kinyume na Mtume, basi wewe sio mfuasi wa Mtume na wala si mpenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha da'aita lahu almahabbata ma'a khilafika fa anta dhu buhtani, ikiwa utadai ya kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo unakwenda kinyume naye, basi wewe ni mzushi katika madai yako. Madai yako hayo si ya kweli kabisa. Mmoja katika washairi anasema taasi rasula wa tudhihiru hubbahu hadha la amri fi alqiyas ba'idun falau kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wewe unamuasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo unasema kwamba wewe unampenda Mtume, unasema unampenda Mtume huku unamuasi, unakwenda tofauti naye. Anakwambia hili hata kiakili Haikubali. Kwa sababu kama kweli unampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati yoyote yule ambaye ana mapenzi na mwenzake huwa anamtii kabisa, wala hamwasi. Kwa hivyo tumekuwa, ndugu zangu katika imani, hii sunna hii hatuendi nayo sambamba kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Wema waliotangulia walikuwa wallahi wana mapenzi makubwa, wanapendana wao kwa wao, wanahurumiana wao kwa wao, la huyu ndio la huyu. Na hivi ndivyo sunna zinavyoeleza. Mathalu almu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhuma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuoneana kwao huruma ni kama vile mfano wa kiwiliwili kimoja. Kiwiliwili kinapopata kiungo kikipata jeraha, kikiumia, mwili mzima unahisi maumivu. Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama kiwiliwili kimoja. Mbona hauna mapenzi na mwenzako? Mbona hampendani nyinyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalea masahaba zake, na inakuwa ni darsa kwa Waislamu wote juu ya kupendana. Nyinyi hampendani nyinyi kwa nyinyi. Wakati huo mnasema sisi ni wasimamizi wakubwa wa sunna, sisi ndio wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sunna sio kudai katika ulimi, sunna ni matendo, kuyafanyia kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahamiyatu sunna, umuhimu wa sunna. Na tutakuja kuona katika mifano ambayo tutakayoitoa baadhi ya sunna ambazo inatakiwa tuzifanyie kazi, tuzifanye. Lakini sisi ambao tumekuwa ni wadai wakubwa wakuwa ni wafasi, ni walinganiaji, tunamuenzi Mtume tena kwa nguvu zote, sunna kama hizi tumezipiga na chini.